Nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari kubwa, habari picha inamuonesha kipa Manula, huku ikiuliza Manula kuna nini? Shemaloni ashtua Simba. Ukurasa wa pili utakwenda kusoma habari hii. Ikumbukwe tangu kocha Fadlu Davids amekuja, Manula hajawahi kukaa langoni iwe kwa namna yeyote ile, bali ni alikuwa Ayub Lakredi ama Musa Pinpin Kamara, la sivyo utamkuta Ali Salimu akiwa langoni, lakini Manula ana train na timu mazoezi kama kawaida. Je, kunani kati ya Manula na Simba? Nenda kasome ukurasa wa pili upate kujua ni kipi ambacho kimejiri. Lakini pia mechi ya Simba leo dhidi ya Dodoma Jiji majira saa 10:15 uwanja wa KMC Complex, mechi ambayo ilikuwa imeahirishwa na sasa imepatiwa tarehe ambayo ni leo, kisha kwenda kuona kile ambacho Simba dhidi ya Dodoma Jiji watakifanya hapo baadaye na kutoa burudani kwa mashabiki wa Simba pamoja na Dodoma. Lakini pia Nyoni agoma kushuka daraja, ni kwa namna gani? Nenda kasome. Lakini pia Yanga yapeleka shilingi milioni 121 kasi, na hii ni mara baada ya kupeleka kesi yao. Hivyo unapopeleka kesi kushughulikiwa kule lazima upeleke na gharama za kuendesha kesi hiyo. Ikumbukwe Young Africans wamepeleka kesi kasi ya kuahirishiwa mchezo wao na kutopewa pointi, mchezo ambao ulitokuwa uchezwe baina yao na Simba Sports Club, lakini Simba hakutokea uwanjani wala kitu chochote kikufanyika. Wao wakakwenda uwanjani wakafanya mazoezi wakitegemea kuna pointi tatu ambazo atapewa kwa sababu walitimiza vigezo vyote vya mchezo licha ya bodi ya ligi kuahirisha mchezo huo. Lakini Young Africans pamoja na mashabiki zao waliingia uwanjani wakafanya mazoezi, wakasubiri, wakaona hakuna jambo, wakaondoka. Hivyo Simba Sports Club kugomea mchezo huo, bodi ya ligi kuchukua maamuzi ambayo hayakuwapa manufaa Young Africans, wakaona kuna haja ya kwenda juu kudai haki. Kama hapa ndani imeshindwa kushughulikiwa, basi acha ipelekwe kasi. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia EPL kesho Jumamosi, Man City dhidi ya Brighton majira ya saa 12 jioni uwanja wa Etihad, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Rooney asema Man U ianze upya. Huyu ni gwiji wa soka aliyedumu kwa muda mrefu pale Manchester United, Wayne Rooney ambaye kwa sasa pia ni kocha, akisema Man U inabidi ianze upya. Nikihamia kwenye gazeti la Machinga Sport, habari kubwa anasema Young Africans yaialika TFF pamoja na TPLB katika iftari. Ikumbukwe hapo jana Young Africans walikuwa wakifanya shughuli ya kufuturisha na kawaalika wadau mbalimbali wa soka, akiwemo Mchome Mchome, Mzee Saidi na watu kadhaa waliweza kuhudhuria pale. Waandishi wa habari za michezo pia waliweza kuhudhuria pale, lakini pia bodi ya ligi pamoja na TFF ni watu ambao walikuwa wamealikwa, lakini pia wakasema waliwapa mwaliko wana Simba ambao baadhi yao kuweza kutokea wakubwa wakubwa, lakini mashabiki na nini waliweza kutokea. Lakini pia Mutale Mavambo ajitathmini. Hii ni mara baada ya Elie Mpanzu Ladack Chasambi kuchukua nafasi zao hawa, lakini pia Yusuf Kagoma kuchukua nafasi ya Mavambo na kufanya Mavambo asionekane kabisa. Hivyo inawezekana msimu huu kuelekea mwishoni wakawa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wa kwanza kupewa mkono wa kwaheri kutoka pale Simba Sports Club. Lakini pia nyota Yanga aitwa Harambee Stars, huyu ni Duke Abuya, nyota wa Young Africans, amekwenda kutumikia kikosi cha Kenya Harambee Stars katika michezo inayotarajiwa kufanyika wiki hii inayofuata kuanzia Machi 15 na kuendelea. Lakini pia moto wa Mtibwa Sugar usipime, Mtibwa Sugar anauwasha kweli kweli. Ni kwa namna gani? Nenda kasome gazeti la Machinga uweze kujua ni kwa namna gani Mtibwa Sugar anauwasha kweli kweli. Je, ni kwenye kombe la CRDB ama ni huko Championship? Nenda kasome. Lakini gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa imeandika Simba Sports Club kwa kabili Dodoma Jiji leo KMC Complex, mechi ambayo iliahirishwa kwa sababu ya Dodoma Jiji kupata ajali, hivyo imeweza kupangiwa tarehe leo na watu wakisema twendeni KMC kwenda kuburudika. Lakini pia Yanga Simba zatakiwa kuacha tabia ya kujifanya ziko juu ya sheria. Hao ni wadau wa soka wakiweza kulaumu kwamba hizi timu zinaonekana zinataka kuwa juu ya mamlaka ya bodi ya ligi na TFF. Ni kwa namna gani zinatakiwa ziache ukubwa wao kwamba nikiamua mechi haichezwi haichezwi kweli. Hebu tuache zombanga, mambo yakiweza kwenda namna. Lakini pia hizi hapa za tinga robo finali kombe la CRDB, timu 16 ambazo zimetinga. Nenda kazisome gazeti hili la Taifa Tanzania, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia wachezaji wa Manchester United ni mzigo na wanalipwa pesa nyingi. Huyo ni Sir Jim Ratcliffe ambaye ni sehemu ya wamiliki wa klabu ya Manchester United, amesema wachezaji wengi ni mzigo pale Manchester United na wanalipwa pesa nyingi kweli kweli. Hayo ni malalamiko, tajiri ameanza kulia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.